Kwa usikivu, karibu.
Damu ya Yesu. Kumbe mnaujua. Damu ya Yesu husafisha na nguvu na nguvu za shetani, na nguvu za shetani. Asifiwe. Tuimbe tena, damu ya Yesu. Damu na nguvu zimeshindwa. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa jioni ya leo tena. Niwaalike wale walio nje, ikiwa wanaona inawafaa wapate kuingia ndani. Nawakumbusha tena tupo live. Mahubiri haya yanarushwa katika channel yangu ya YouTube. Ukiingia YouTube andika Mwinjilisti Machota, utakutana nayo, alafu utaanza kushare na wengine ambao hawapo hapa ili nao wakutane na jumbe hizi za malaika watatu. Mchana wa leo tuna somo lingine tena linasema amri ya kuzuia kununua au kuuza. Wangapi wananiombea? Kwanza nione kama kuna watu wananiombea. Haleluya. Inanitia moyo kuona kwamba wako watu wananiombea. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana wa leo tena tume Roho wako Mtakatifu akatufunulie habari za mambo yajayo. Watume malaika wako wema wakadhibiti kila sehemu ili yule mwovu asifurukute. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Napenda kuirudia nukuu hii mara kwa mara mpaka ikae vichwani. Faith I Live By, ukurasa 345. Wakati vitabu vya Danieli na Ufunuo vitakapoeleweka vizuri, waaminio watakuwa na uzoefu wa kidini tofauti kabisa. Yaani ukitaka uamsho, jifunze vitabu vya unabii. Maana Roho anatuambia waziwazi ya kwamba watakaojifunza watakuwa na uzoefu tofauti kabisa. Na hii inatuambia hata katika Ufunuo sura ya kwanza, neno linasema heri waso na kuyashika maneno yaliyoandikwa, maana wakati huu karibu. Tunaona ushahidi kuwa shetani anadhibiti kwa kasi akili za wanadamu ambao hawana hofu ya Mungu mbele zao. Hebu wote wasome na kuelewa unabii wa kitabu hiki, maana sasa, maana lini? Sasa Tunaingia katika kipindi cha dhahama kilichonenwa. Somo letu mchana wa leo linasema amri ya kuzuia kununua au kuuza. Tutaenda kuangalia amri hii itafanikishweje, mambo yatakuwaje wakati huo, na watu wa Mungu watakuwa na nini wakati huo. Funuo 13 fungu la 15, Biblia inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Niliwaambia asubuhi ya kwamba sanamu ya mnyama ni wakati taifa la Marekani litakapotengeneza mfumo wa kiutawala ambao dini inaongoza serikali, na hiyo itatembea dunia nzima kama vile demokrasia ilipoanzia Marekani na kutembea dunia nzima. Sasa sanamu ya mnyama inaundwaje? Moja, kupitia kutungwa kwa sheria, sheria ambazo mabunge ya serikali yatatunga sheria zinazotilia mkazo masuala ya kidini. Kumbuka, bunge halitaki kutunga sheria yoyote ya kutilia mkazo masuala ya kidini, lakini mabunge yanapoanza kutunga sheria zinazotilia mkazo masuala ya kidini, basi tunajua sanamu ya mnyama imeanza kuundwa. Pili, taasisi za kidini kufadhiliwa na serikali, yaani taasisi za kidini kuanza kupata ruzuku kutoka serikalini. Serikali inapaswa kukaa mbali na dini kadiri inavyoweza, lakini dini zikianza kufadhiliwa na serikali, basi tunajua dini imeshaweka influence yake katika serikali, na sasa baada ya kuendesha mambo yake kwa kutegemea zaka na sadaka, sasa inaendeshwa mambo yake kwa kodi za wananchi. Maana yake dini inaiendesha serikali. Na jambo la tatu, wanasiasa kwa kutafuta kukubalika na wananchi, basi watakuwa na sera zinazoipa nguvu taasisi za kidini kudhibiti masuala ya kiserikali. Mjumbe wa Mungu anatuambia katika Prophet and King kurasa 606, watunga sheria watakubaliana na madai ya kuwapo kwa amri ya Jumapili. Kwa hiyo watunga sheria watakapokubaliana tuna kulazimishwa kwa sheria za Jumapili, tutajua kwamba serikali zinaanza kuingia katika mfumo rasmi wa mnyama. Katika jarida la Rehnquist ilikuwa na mada ikielezea Church and State kuhusu kule Marekani mwaka 1985, anasema ukuta wa utengano wa kanisa na serikali ni sitiari inayotegemea historia mbaya, sitiari ambayo inaonekana haina maana kwa mwongozo wa kuhukumu, inapaswa kuachwa wazi na dhahiri. Nisikize nikueleweshe vizuri. Mwandishi anasema sitiari hii imetokana na historia mbaya, kwamba kuwe na ukuta kati ya serikali na dini. Ni kweli, historia inatuambia ukiondoa ukuta kati ya serikali na dini, dini ya wengi itakanyaga maslahi ya dini za wachache. Na mfano tuliona dini ya askofu mkuu wa Rumi, Roman Catholicism, ilipokuwa na nguvu kwa miaka 1260, wale waliopinga mamlaka hiyo waliuawa. Kwa ni stiari yenye historia mbaya. Sasa waandishi wanajaribu kuargue kwamba sasa hivi mambo hayo hayawezi kutokea, na hivyo tunaweza tukarudi tukaondoa utengano kati ya serikali na dini. Biblia inaonya kuhusu hilo. Viongozi katika Great Controversy kurasa 592, viongozi wakuu wa kanisa na serikali wataungana ili kuwahonga Kuwashawishi au kuwalazimisha watu wa tabaka zote wapate kuiheshimu Jumapili. Kule kukosekana kwa mamlaka ya Mungu kutafuta zipate kutungwa amri kali za ukandamizwaji. Rushwa katika ngazi ya kisiasa inaharibu moyo wa kupenda haki na kujali ukweli. Hata katika Amerika iliyo huru, watawala watatunga sheria ili kupata upendeleo wa umma. Upendeleo wa nini? Wa umma. Wakubali madai ya wengi wanaopendelea iwepo amri ya kulazimishwa Jumapili. Nisikilize vizuri. Tangu mwaka 2021 kanisa la Katoliki lilianza program maalum ya kuelimisha umma ili umma udai wanasiasa kutekeleza madai yatakayopelekea kuokoa dunia hii na maangamizi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ajenda za Laudato Si, waraka ule wa Papa. Baada ya Papa kuandika huo waraka wa Laudato Si, aliandika waraka mwingine unaoitwa Fratelli Tutti, ambapo humo aliandika anataka uchumi wa ulimwengu mpya uweje, mpango mpya wa ulimwengu. Tunaposema mpango mpya wa ulimwengu, ndio mpango ambao utatawala wakati wa mpinga Kristo. Kwa hiyo akaandika waraka wa Fratelli Tutti ili kuelezea aina ya uchumi wa mpango mpya wa ulimwengu. Na hivyo kwa miaka 7 tangu 2021 mpaka 2027 kazi ya kanisa itakuwa ni kugalvanize movement, kuchochea umma ili umma udai wanasiasa kutekeleza mambo ambayo kanisa inaita common good, sera za Rumi. Na kwa sababu wanasiasa wanataka kuchaguliwa, kwa sababu wanasiasa wanataka kupendwa, kwa sababu wanasiasa wanapenda madaraka, watabendi kwa presha ya umma na kukubali sheria za ulazimishwaji wa Jumapili. Sheria ya Jumapili itapitishwa na wanasiasa kama matokeo ya movement ya wananchi. Ndivyo Roho Nabii inavyotuambia. Watu ndo watawa pressurize wanasiasa, na wanasiasa kwa kupenda upendeleo wa umma watakubali madai hayo na kupendekeza. Na nitakuonyesha leo baadhi ya wanasiasa ambao wameanza kukubaliana na sera za Rumi na wanazitumia hata kwenye kampeni zao. Kumbuka nimekwambia tangu mwaka 2021 Kanisa Katoliki lina mpango wa miaka 7 wa kuhakikisha umma unaelewa kilichoandikwa katika Laudato Si na kilichoandikwa katika Fratelli Tutti, na umma udai kwa wanasiasa sera za namna hiyo. Na hivyo wana mpango mkakati unaendelea. Huu ni mwaka wa 4 sasa, bado miaka 3, na tayari tumeanza kuona movement sehemu mbalimbali za dunia, watu wananchi wakipressurize serikali zao. Na ikifika hatua, unajua sheria zinatungwa sehemu kadhaa. Sheria inatungwa bungeni na wanasiasa, lakini sheria pia inatungwa mahakama kuu na majaji wa mahakama kuu. Kwa ruling itakayotolewa na majaji wa mahakama kuu ni sheria ya nchi. Napenda kujua, je, kuna wanasheria hapa? Wapo wanasheria? Mikono juu. Ninasema ukweli. Asante. Kwa hiyo mahakama kuu ikifanya ruling, hiyo ruling inachukuliwa kama the law of the land. Na kule Marekani mambo yamekaa vizuri kabisa. Mwandishi huyu wa gazeti la Baptisti anaandika, anasema katika makala anasema, America second Catholic president face vastly different landscape than the first. Nobody say anything about a bad day in Catholicism. It is non-issue, he explained. We got 7 sitting justices on Supreme Court who are Catholic, and nobody sound a peep over that.
Kwamba Biden ndio rais Mkatoliki wa pili tangu Marekani imeanza. Utashangaa mbona ni Wakatoliki wachache wanakuwa rais wa Marekani. Kwa sababu Marekani imekwambia ni taifa la Kiprotestant. Zamani Marekani mgombea ukiwa Mkatoliki tu hauchaguliwi. Sababu lilikuwa taifa la Kiprotestant. Mkatoliki wa kwanza kuwa rais Marekani alikuwa ni John F. Kennedy. Na yeye alikataa kutii Rumi akauawa. Wa pili katika historia ni Biden, huyu aliyoko sasa hivi. Na mwandishi huyu wa Kibaptisti anasema pia sio tu rais ni Mkatoliki, katika mahakama kuu ya Marekani kuna majaji 9 na 7 kati yao ni Wakatoliki, na anasema hamna Mprotestanti yote anapiga kelele. Unafikiri kwa nini hamna Mprotestanti yote anapiga kelele? Kile nilichokuambia asubuhi, kwa sababu Jesuit wamesha infiltrate na kuingia katika makanisa yote ya Kiprotestant na kuua upinzani wote. Sasa sheria ikiwa itaenda, hoja itaenda mahakama kuu ya Marekani, unafikiri asilimia za kupita ni ngapi? Kama 7 kati ya 9. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Sasa hatusemi itaenda wakati huu akiwa 7, ila ikiwa itaenda, tunaishi katika unprecedented moment. Mjumbe wa Mungu anasema makanisa ya Kiprotestanti yatakapotafuta msaada kutoka mamlaka za kidunia, hivyo kuiga mfano wa kanisa ambalo kwa kulipinga babu zao walistahimili mateso makali sana, hapo ndipo patakuwa na uasi wa taifa, utaishia tu katika maangamizi ya taifa hili. Kwa hiyo tukiona taasisi za Kiprotestanti, makanisa yanatafuta msaada kutoka katika mamlaka za kidunia, basi tunajua tunaukaribia wakati wa maangamizi ya taifa la Marekani, kwa maana itafikia kilele cha uasi wake na Mungu ataiangamiza. Wakati wa rais aliyemtangulia sasa hivi Trump, tulishuhudia mambo haya yakianza kutokea, ambapo serikali ya Trump ilianza kuwapatia fedha za umma makanisa na taasisi za kidini. Utaona mkokea makala mbalimbali hapo, Faith Group receive federal grant which will gain a new protection before Trump leave office, kwamba taasisi za kidini zinazopokea fedha kutoka serikalini watapata kaulinzi fulani kabla Trump hajaondoka. Maana wakawa wanasema akiondoka huyu rais, je, hizi fedha zitaendelea? Kwa hiyo kabla hajaondoka madarakani, akawa ametoa amri ya rais, presidential decree, kuwalinda taasisi za kidini zinazopewa fedha na serikali. Jambo hili halikuwa kawaida Marekani, na ndio maana liliripotiwa kila sehemu. Televangelist mega church tied to Trump approved for million in pandemic aid. Kwa hiyo taasisi za kidini zikawa zinapokea misaada mbalimbali kutoka kwa serikali ya kifedha. Mwandishi wa National Press Release anaandika, anasema another break from past, government will help church pay pastor salary. Mwiko mwingine uliovunjwa kutoka zamani. Sijui nitumie neno gani zuri la Kiswahili. Another break from the past. Mwiko uliovunjwa, niishie hapo. Serikali kulipa mishahara wachungaji. Mambo haya yanayoendelea sasa hivi Marekani ni dalili tosha kwamba sanamu ya mnyama imeanza kutengenezwa. Haijaanza kunena tu kama joka, ila imeanza kutengenezwa. Jumbe wa Mungu anasema nchi yetu itakataa kila kanuni ya katiba yake kama serikali wa Protestant na Republican, na itapea nafasi ya kueneza uongo wa upapa na udanganyifu. Basi tutaweza kujua kwamba wakati umefika wa utendaji mzuri wa shetani na kwamba mwisho ukaribu. Kwa tunavyoona mambo haya yanayoendelea, sanamu ya mnyama ikiendelea kutengenezwa Marekani, tunajua ya kwamba mwisho uko wapi?
Mjumbe wa Mungu anasema ili kujipatia hali ile ya kupendwa na watu wengi na haki ya kuweza kuteuliwa ama kuchaguliwa, watunga sheria watakubaliana na madai ya kuwapo kwa amri ya nini? Kwa kinachowasukuma wanasiasa ni kujipatia hali ya kupendwa na watu, na wako tayari kufanya lolote ili wawepo madarakani, ikiwemo hili. Wakati Trump anapiga kampeni za kuingia katika urais, aliahidi kuvunja ukuta unaotenganisha dini na serikali. Nisikilize vizuri. Katika taifa la Marekani ambao ndio baba wa demokrasia duniani, wana sheria inaitwa Johnson Amendment. Sheria hiyo ndio inachukuliwa kama ukuta kati ya serikali na dini. Sheria hiyo kwa kifupi inatoa makatazo kwa taasisi za kidini kuingilia masuala ya kiserikali. Na ikiwa taasisi ya kidini itaingilia masuala ya kiserikali, taasisi hiyo ya kidini itaondolewa udhuru wake wa kutokulipa kodi. Wangapi wananielewa? Taasisi za kidini hizi hazilipi kodi. Yaani kama tunamnunulia gari mchungaji wetu hapa Samuel, kanisa linamwagizia gari, likifika bandarini pale tunapeleka, tunajaza form za exemption kwamba ni gari la kanisa, tunamnunulia pasta wetu, gari hilo halitalipiwa nini? Kodi. Sasa sheria hiyo ya Johnson Amendment kule Marekani na mataifa mengine ikaweka sheria zinazofanana na hivyo, inazizuia mamlaka za kidini kujihusisha kwenye shughuli za kiserikali. Na hivyo ukiondoa sheria hiyo umevunja ukuta kati ya serikali na nini? Na sasa dini zinaweza kujihusisha na mamlaka za kiserikali na shughuli za kiserikali. Sasa kiongozi ambaye anafanya kampeni awe rais wa nchi, moja kati ya kampeni zake ilikuwa ni kuvunja ukuta kati ya serikali na dini. Tunaishi katika wakati ambapo sanamu ya mnyama inafanywa mbele ya macho yetu. Ndugu zangu wapendwa, nawakumbusha asubuhi niliwaambia wakati taifa la Marekani inasimama, walitenganisha dini na serikali, na katiba yao Vatikani kaita andiko la kishetani. Lakini leo tunakutana na viongozi wa kisiasa ambao wanataka kurudisha tena, kutengeneza tena mfumo ule ule uliokuwepo wakati wa miaka 1260 kuutengeneza leo. Na sitakuplaya hii clip kwa sababu hatujaandaa miundombinu ya sauti ili usikie, lakini ilikuwa ni wakati wa kampeni zake. Bwana Trump alisema Wakristo mna nguvu sana, akiwaambia Wakristo wa Marekani, mnaweza mkajiunga pamoja na kutaka sheria yote mnayotaka ipitishwe. Na Wakristo, takwimu zinatuambia asilimia 80 ya white evangelical ndio waliosababisha Trump akawa rais, kwa sababu aliwaahidi kuwarudishia nguvu. Gazeti la Liberty la Mei 1980 inasema Wakristo wakiungana. Sasa nimekuwekea nukuu hii kwa sababu hichi kilichosemwa hapa ndicho ambacho kinasemwa katika siasa za ulimwengu wa sasa. Wakristo wakiungana tunaweza kufanya kitu chochote. Tuna uwezo wa kupitisha sheria yoyote na marekebisho ya sheria yoyote, na hicho ndicho tunachoazimia kufanya. Haya yalisema mwaka 1980, lakini tunayaona leo. Na leo hii kuna organization mbalimbali wanajiita think tanks za Kikristo, Christian Nationalist, ambao wanatengeneza sera mbalimbali na kuwapatia wanasiasa kupeleka mabungeni. Msifikiri kwamba wanasiasa wanapo, sijajua kwa Tanzania kama mbunge anaweza akapeleka sheria, lakini kwa wenzetu mbunge anaweza akapeleka sheria. Sasa zile sheria hawakai wakaandika wao, kuna think tanks mbalimbali wakiwemo Christian Nationalist wanaandika sera zile na kuwapatia kwa ajili ya kwenda kupitishwa. Sasa wakati Trump amechaguliwa kuingia madarakani, aliahidi kurekebisha sheria mpya ya kodi, na katika sheria hiyo ya kodi Trump akasema katika hiyo sheria mpya ndipo nitaiondoa na hiyo Johnson Amendment. Na kabla hajasaini sheria, wakati Ikijadiliwa bungeni, Trump akasaini executive order, amri ya rais kudhibiti serikali, kitengo cha fedha cha serikali kisichukulia hatua dini, taasisi za kidini zinazojihusisha na masuala ya kisiasa. Ko akaandika amri ya rais kuvunja, kuanza kupunguza nguvu za makali ya sheria ya ukuta kati ya serikali na dini. Kwa hiyo akaanza kuumong'onyoa, na alisaini amri hiyo mwaka 2017 Julai 14, na amri hiyo inasimama mpaka leo, na ndio maana mpaka leo bado taasisi za kidini Marekani zinajihusisha na masuala ya kidini bila kuhofia chochote, kwa sababu ya hichi alichokifanya President Trump. Sababu alipokuja president mwingine Joe Biden hakurevoke hii executive order, hakuirevoke. Amerevoke zingine baadhi, lakini hii hakuirevoke. Kwa hiyo bado inaendelea. Lakini ilipofika wakati wa bunge sasa kupitisha sheria ile mpya ya kodi ambayo ilikuwa inaifuta Johnson Amendment kabisa, sasa iwe ni free, Mungu aliingilia kati na ile Johnson Amendment repeal ikaondolewa kutoka katika sheria mpya ya kodi. Unafikiri nini kilitokea hapa mwaka 2017? Unafikiri nini kilitokea? Mungu angeliacha sheria hii ipite bungeni na waiondoe Johnson Amendment, sasa hivi tungeweza kuwa tunasema sanamu ya mnyama imekamilika kuundwa tangu 2017. Lakini Mungu akaangalia watu wake, akaangalia kanisa lake, akaniangalia mimi Machota, akaona bado siko tayari kukabiliana na nguvu iliyoko mbele yetu. Akatumia wabunge wa Democrats kuondoa ama kunusuru ukuta kati ya serikali na dini kubomolewa kabisa, maana ulishaanza kumong'onyolewa. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, oh jirani, Mungu ametuhurumia. Maana huwa kuna wakati nakaa nafikiria, je, Mungu angeruhusu hali ingekuwaje sasa hivi? Lakini huyu Mungu mwema, katika Ufunuo sura ile ya 7, malaika wakiwa wameanza kuachia pepo, akatuma malaika mwingine akawapigia kelele, msiachilie pepo, bado kuna kazi ya kuwatia muhuri watu wa Mungu haijakamilika. Bado kuna watu kule Kanaani hawajakamilishwa kutiwa muhuri, msiachilie. Malaika anapiga kelele ili mimi na wewe tuendelee kupatiwa nafasi ya kufaa kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe kwa hilo. Na hivyo hatuna muda wa kuchezea, ndugu zangu wapendwa. Tunaishi katika wakati wa mwisho. Biblia inatuambia tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua au kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Sasa nimekuonyesha hekaheka na jitihada zinazofanywa kumong'onyoa ukuta kati ya serikali na dini, na namna ambavyo sanamu ya mnyama inaundwa. Na nikudokeze tu, Trump anagombea tena urais, na sasa hivi yeye ndiye mgombea wa chama cha Republican. Katika ahadi zake tena ameahidi kufanya reformation ya sheria ya kodi ya Marekani. Hatujui kama atapenyeza tena Johnson Amendment, lakini ushahidi unaonyesha kwamba anafanya kazi kwa ukaribu sana na wa Protestant Evangelicals wa Marekani kuhakikisha hilo linafanikiwa. Sasa hatujui atakuwa rais yeye au atakuwa rais nani, hatujui. Yeyote atakayekuwa rais, vyovyote itakavyokuwa, sisi tunajua tuna Bwana.
Haleluya! Na hivyo tunajua tunaishi wakati wa kuvutia, lakini tunajua tunaye Bwana ambaye yuko tayari kusimama kwa ajili yetu. Sasa hebu tuangalie huu mfumo wa no buy no sell. Je, unaandaliweje? Itawezekaneje? Yani mimi ninaenda kwa mangi kununua unga ashindwe kuniuzia. Hivi mnanielewa? Itafika wakati unaenda kwa mangi lakini huwezi kununua. Sasa itawezekaneje? Nimemuomba Mungu anisaidie jambo hili nilieleze kwa lugha rahisi ambayo hata mtu ambaye hajasoma au hajui teknolojia alielewe. Mfumo, mjumbe wa Mungu anaandika anasema, kanisa la Roma lina athari nyingi katika mipango yake na mbinu zake za utendaji. Linatumia kila hila kueneza mvuto wake na kuongeza mamlaka yake. Linajiandaa kwa pambano kali sana la mwisho la kutawala tena dunia, kuanzisha tena mateso yake na kuyabomoa yote ambayo Protestant umekwisha kuyafanya. Ukatoliki unajieneza sana kila upande. Sasa mfumo, kutengeneza mfumo wa no buy no sell, mambo hayaonekaniki vizuri hapa, lakini ni mfumo unaohusisha taasisi nyingi, unahusisha government agencies kama NSA, CIA, FBI, Interpol, Vatican Intel Office. Inahusisha nani government organization kama Lucis Trust, World Economic Forum, Digital Foundation. Inahusisha central bank zote duniani. Inahusisha public and private corporation. Inahusisha think tank. Ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mfumo wa Rumi umejieneza kote kama tentacles za octopus. Sasa namna gani itafanikiwa? Naomba unisikilize vizuri kabisa. Kwa mfumo wa uchumi tulio nao sasa hivi, haiwezekani sheria ya kununua au kuuza kufanikiwa, kwa sababu ninaweza nikatoa hela yangu mfukoni nikaenda kwa mangi nikampa 20,000 akaniwekea unga, nikatia kwenye kiroba, nikaenda zangu wapi? Bila serikali, taasisi yoyote kujua nimetoa shilingi fulani kununua kitu. Kwa hiyo kwa current economic order haiwezekani. Ndiyo maana sasa hivi inapikwa new economic order. Sasa ili kuelekea katika huo mfumo mpya, majanga yanatengenezwa ili kuharakisha kuelekea katika system mpya. Na system mpya, ndugu zangu wapendwa, inaitwa digital transformation, digitalization of everything. Kila kitu kifanywe kidijitali. Nimesema kila kitu kifanywe kinini? Na hivyo serikali zote duniani zinahakikisha internet inapatikana popote katika nchi yao. Inahakikisha wananchi wake wote wana access na internet. Na ngoja nikusogelee karibu. Ndio maana hata katika nchi yetu kuna sera ya kuhakikisha mpaka mwakani 2025 asilimia 80 ya Watanzania wanamiliki smartphone. Na tangu sera hiyo itangazwe, kuna programu imeanzishwa inaitwa Miliki Smartphone kwa kulipia kidogo kidogo. Mshawahi kusikia? Mnisikilize vizuri sasa, msione mambo yanaenda mkajua ni bahati mbaya. Lengo ni kuhakikisha digitalization, kila mtu awe katika mtandao. Sasa ili kufika huko, kuna mambo kadhaa yanafanyika ili kuaccelerate speed. Moja, majanga ya magonjwa ya milipuko. Mfano, wakati wa mlipuko wa COVID-19 ambao sasa hivi tunaelewa wazi kabisa kwamba ni ugonjwa uliopikwa kule China katika maabara ya Wuhan na kuenea dunia nzima, ilikuwa ni moja kati ya mkakati Wa kusukuma digital transformation. Na watafiti wanasema tangu baada ya COVID manunuzi mengi mtandaoni yameongezeka, matumizi asilimia kubwa ya mtandao yameongezeka. Hata sisi kanisani kwetu wakati wa COVID ndio tulioanza kuwa na ibada za live, ili mtu akiwa nyumbani aendelee kupata ibada. Kwa hiyo majanga kama haya yana accelerate digitalization. Sasa hivi wanapika ugonjwa mwingine wanauzungumza zungumza sana, hatujui utakuja lini, lakini wanausema kama disease X. Huko juu duniani, huko kwenye taasisi zao wanauzungumza. Magonjwa yote hayo watakaoturushia, lengo lake ni kuaccelerate digital transformation. Jambo la pili la kuaccelerate digital transformation ni vita mbalimbali zinazoendelea duniani. Kwa mfano vita ya Russia na Ukraine, vita za Israeli na Hamas, ambavyo vinapelekea hyperinflation, mfumuko wa bei. Vyote hivi vina accelerate kuelekea digital transformation, kuelekea mabadiliko ya kidijitali ya chumi mbalimbali za dunia, na kuonekanika mfumo wa sasa wa uchumi unafeli. Lakini kitu kikubwa kabisa kinachoandaliwa kinaitwa cyber crisis. Nimesema nini? Cyber crisis ni janga la kidijitali. Janga la kidijitali kivipi? Ili uue mfumo mmoja ni lazima uonyeshe mfumo huo vulnerability zake, usivyofaa, ulivyo dhaifu. Kwa hivyo tayari huko World Economic Forum wanapotunga sera mbalimbali za uchumi wameanza kuzungumza ya kwamba kuna biggest cyber attack inakuja. Hawasemi lini na hawataki waonekane kama wanajua, ila wanasema inakuja shambulizi kubwa la kimtandao. Na shambulizi hilo la mtandao, ndugu zangu wapendwa, litakuwa na madhara mabaya. COVID itaonekana ulikuwa ni mchezo wa kitoto. Ndicho wanachosema, kwamba shambulizi hilo la kimtandao linaloujia ulimwengu, system zitavamiwa, zitahack, zitadukuliwa, litakuwa ni shambulizi kubwa lenye matokeo mabaya. COVID itaonekana ulikuwa ni mchezo wa kufanya nini? Wa kitoto. Sasa wewe hebu fikiri jambo hili. Unaamka asubuhi, simu yako huwezi kutuma wala kupokea message, huwezi kuingia mtandaoni, haina kazi yoyote. TV hupokei mawimbi yoyote, huwezi kwenda kununua luku, mtandao umehakiwa. Huwezi kutuma kuaccess fedha zako zilizoko benki, unaenda na kadi yako ATM, system hazifanyi kazi. Alafu ikadumu kwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unafikiri hii dunia itakuwa ni kawaida? Shambulizi la namna hilo litakuwa limeleta balaa ambalo halijawahi kutokea, na tayari wameshaanza kuandaa akili zetu. Nisikilize, wale ambao wangapi sio mara kwanza kuniona hapa, niulize hivyo. Wangapi wameshawahi kuona series yangu inaitwa Mtambo wa Propaganda? Wapo wachache. Sasa katika mfululizo wangu huo wa Mtambo Propaganda nimeandaa masomo kama matano yako YouTube. Katika moja ya somo nimeonyesha kitu kimoja kinachoitwa programming, yani namna ambavyo watawala wa ulimwengu wanatuandaa kupokea mambo kabla hayajatokea. Na wanatuandaaje? Wanatuandaa kupitia movie na tamthilia mbalimbali. Kwa wataigiza movie kuhusu jambo fulani kutokea, kuhusu ugonjwa fulani kutokea, wakiwa wanakusudia kuandaa akili za watu ili ugonjwa utakapotokea wawe wameandaliwa kuupokea. Kwa hiyo sasa hivi zimeshaanza kutoka movie nyingi zinazoelezea mambo ya mashambulizi ya kimtandao. Nyingi sana zimetoka zinavyoelezea hali itakavyokuwa Wakati wa shambulizi la kimtandao, ndege hazitaweza kuruka na zilizoko angani hazitaweza kushuka. Meli zitashindwa kudok katika sehemu zake, maana hakuna mawasiliano. Ajali barabarani itakuwa ni jambo lisilo la kawaida, itapelekea anaki, uhalifu utakuwa mkubwa sana, serikali hazitatawalika. Cyber attack. Sasa hatujui inakuja lini, ila World Economic Forum wanatuambia kwamba baada ya hiyo cyber attack ndipo dunia italazimishwa kuingia katika mfumo mpya, order out of chaos, yani kuwa na system, kutengeneza mfumo kutoka katika machafuko. Sasa hivi wewe una haki ya usiri, privacy, tunasema usiri privacy, eh? Yani faraga, una haki ya faraga, si ndio, eh? Neno zuri. Katika mfumo mpya hautakuwa na haki ya faraga. Sasa hivi tukitunga sheria ya kuondoa haki ya faraga, dunia nzima itaandamana. Lakini ikiwa itapigwa cyber attack na wasingiziwe kwamba kwa sababu kuna watu walitumia vibaya haki ya faraga wakashambulia mtandao, sasa hivi wote wanaotumia mtandao wanapaswa kujulikana. Ni rahisi kutunga sheria ya kuondoa haki ya faragha. Ni kama ilivyokuwa wakati wa shambulizi la Marekani lile la kigaidi la Septemba 11. Kabla ya hapo serikali ilikuwa hairuhusiwi kusikiliza simu yako. Sheria zilikuwa zinaikataza, lakini serikali zikawa zinataka kuwa zinafanya hivyo. Ikaweje? Ikabidi itengenezwe tukio la kigaidi, Marekani ikashambuliwa, na kwa sababu ya janga crisis hiyo, serikali ikapata sababu ya kutengeneza sheria ya kusikiliza mawasiliano kwa kigezo cha kufuatilia ugaidi. Na Marekani ilivyotunga, dunia nzima imeadapt. Serikali duniani popote inaweza kufuatilia mawasiliano yako. Kwa hiyo sheria kandamizi za kuondoa faragha haziwezi kupita bila janga. Na wanakuambia never let good Wokovu wake kamili. Niangalizie projector hapo. Kwa hivyo wanategemea baada ya crisis hiyo ya cyber attack kubwa, ndipo dunia itaingia katika mfumo mpya wa kiteknolojia. Sasa unisikilize vizuri. Wakati hayo yote yanapikwa, na by the way tayari sehemu mbalimbali, sauti kidogo isiwe kama ya kupayuka, asante. Tayari sehemu mbalimbali wanajaribu kufanya mashambulizi ya kimtandao. Wanafanya mashambulizi ya kimtandao hapa, wanaona mambo yanakuaje. Wanafanya mashambulizi ya kimtandao hapa, wanafanya mashambulizi ya kimtandao hapa, wanafanya sehemu mbalimbali kama test run, kupima mambo yatakavyokuwa. Lengo ni kwamba baada ya janga hilo kubwa, na hatujui litadumu kwa namna gani, dunia kuingiza katika mfumo mpya wa kidijitali. Mfumo huu mpya wa kidijitali hautakuwa na haki ya faragha. Ni mfumo unaoendana ama una kitu kinachoitwa blockchain. Sasa blockchain ni kitu gani? Tunapoweka taarifa zetu mitandaoni zinahifadhiwa katika kitu kinaitwa database. Kwa ukiwa na TIN number kutakuwa na database ya TRA kuhusu wewe. Ukiwa na kitambulisho cha taifa kutakuwa kuna system kule zina taarifa zako. Ukiwa na bank account kule bank account watakuwa na kaboksi fulani cha taarifa zako. Ukienda hospitali, kama mimi wiki iliyopita nilikuwa hospitali Kairuki, kila kitu kinaenda kwa mtandao. Kwa hiyo pale, kwa sababu nimeenda nimekuwa admitted, kutakuwa na faili langu, kuna habari zangu pale. Kwa hiyo sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya simu, namba yako ya simu, kutakuwa na taarifa zako pale. Sasa hivi mfumo wa sasa hivi hizo taarifa haziwezi kusomana. Mnanielewa vizuri? Ndiyo maana Mheshimiwa Rais anasema anataka mifumo isomane. Maana yake nini? Maana yake anataka mfumo huu sasa hivi unatengenezwa mfumo wa kitaifa, na sio tu Tanzania, dunia nzima, sehemu zote, maana ni amri zinatoka juu. Wanatengeneza mfumo wa kitaifa wa taarifa za wananchi wote kusomana. Kwa katika blockchain technology, database za sehemu mbalimbali zinaweza kuunganishwa na kuonekanika katika system. Kwa ukiweka tu namba yako ya simu, taarifa zote zinazokuhusu zinakuja. Nini lengo la mfumo huo? Lengo la mfumo huo ni kukujua wewe vile ulivyo. Una shilingi ngapi? Unatumieje fedha zako? Unakaa wapi? Mawasiliano yako yakoje? Kuwa na taarifa zako zote, ili utakapodhibitiwa sehemu moja, unadhibitiwa sehemu zote. Yaani unaamka asubuhi, simu line imefungiwa, Facebook account imefungiwa, account za benki zimefungiwa, kila kitu chako kimefanya nini? Kimefungiwa. Sasa hiyo kwa sasa hivi haiwezekani, sababu mifumo iko tofauti tofauti. Lakini hivi tunavyoongea tayari wataalamu wanatengeneza mifumo hii hata ndani ya nchi yetu na katika nchi zote duniani, kutengeneza database hizi za blockchain technology, mifumo isomane. Baada ya hapo, ndugu zangu wapendwa, kila kitu kikiwa kinasomana, taarifa zako zote zikiwa zinapatikanika, ndipo kuna kitu kitakuwa introduced, na tayari baadhi ya sehemu kiko introduced za dunia hii, kinaitwa social credit score. Namba ama max, kila mwananchi atakuwa na max ambazo zinaonyesha ya kwamba yeye ni mwananchi bora, mtii wa sheria au sio mtii wa sheria. Kwa labda kama kuna namba 1 mpaka 100, wewe ukiwa una max labda chini ya 20, maana yake wewe sio raia bora. Tunaelewana vizuri? Inaitwa social credit score. Sasa hivi mfumo huo upo kwenye mabenki. Kwa mfano, Japo bado kwenye nchi yetu mifumo bado haijasomana, lakini ukienda kukopa kama ulishawahi kukopa benki ukashindwa kulipa lile deni, ukienda kukopa benki nyingine, wakiangalia credit score zako utaona huyu ana madeni mdaiwa sugu, haukopeshwi. Kwa hiko ndicho ambacho sasa hivi tunaweza. Lakini kwa nchi kama ya China ambapo ndio experiment, jaribio hili linafanyika, wameweza kumonita wananchi wote, kamera zimefungwa kila sehemu. Sasa hivi si mnasikia miradi mbalimbali kamera zinafungwa sehemu mbalimbali za miji, si mnasikia eh? Sasa miradi hiyo haifadhiliwi na serikali, fedha zinatoka World Bank, zinatoka wapi, na zinakuja kwa maelekezo. Fedha hizi zinakuja ujenge barabara fulani, na katika barabara hizo weka kamera. Ndivyo mambo yanavyoenda, kwa sababu nchi masikini hazina uwezo wa kuadapti. Fedha zinatoka juu ili kuziwezesha nchi masikini kufanya nini? Kuadapt technology. Sasa China kila sehemu kuna kamera, yaani ukitoka tu nje ya mlango wako kuna kamera ya serikali, na hivyo ina mfumo very sophisticated wa utambuzi wa watu. Sasa hivi mnasikia kuna kitu kinaitwa AI, artificial intelligence, mifumo ya uchakataji data, akili mnembe, akili bandia, ina mfumo very sophisticated kiasi cha kwamba inasoma matendo yako yote na kukugawia marks. Mfano, unaenda kuvuka barabara, hauvuki kwenye zebra, unavuka sehemu isiyo na zebra, unapunguziwa maksi zako. Ukivuka kwenye zebra, dereva kapita hajasimama, dereva anapunguziwa maksi zake. Unanunua sana vilevi, hufanyi vitu vya msingi, maksi zako zinapungua. Ukifanya mambo mema ya kijamii, vitu vinavyoonyesha uwajibikaji, maksi zako zinafanya nini? Zinapanda. Na kule China maksi zako zinaweza zikapungua zikapungua, zikifika kiwango fulani huwezi hata kusafiri, sababu kule hawalipi tena nauli kwa keshi. Unaenda unaweka kadi, kadi inadunda, inasema mtu huyu hana maksi za kutosha, ni hatari kwa jamii, hivyo huwezi kupanda treni. China hiyo ipo sasa hivi tunavyoongea, na China ndio uwanja wa majaribio. Imeshatoka China, sasa hivi inaingia Ulaya na inaingia na Marekani. Ikitoka Marekani inasambaa dunia nzima. Na hivyo mifumo inaandaliwa, ndugu zangu, ya kutudhibiti. Hutaweza kufanya jambo lolote off grid, huwezi. Huko angani wanaweka masatellite kila sehemu, huwezi. Yaani unasema ujanja wako huwezi, ni damu ya Yesu pekee. Na hivyo huo mfumo wa China ndio utaenea ulimwenguni mzima. Sasa ikiwa nimesahau kuwatajia kitu kimoja, kuondoka kwa fedha ghafi, yaani kuingia katika mfumo wa kiuchumi usiohusisha fedha ghafi, yaani hauendi tena kulipa na keshi. Mifumo inatengenezwa sasa hivi ya kuua malipo yote ya keshi. Itakuwa ni mwendo tu, lipa kwa namba, lipa kwa M-Pesa, lipa kwa benki, lipa kwa kadi. Ndio ulimwengu unapoelekea, kuondoa fedha ghafi ili kuweza kujua umepokea shilingi ngapi na umeitumia kwenye nini. Kwa sababu nikitoa mimi hela yangu kesho nikinunua kitu hapo, serikali itajua nimenunua nyanya. Lakini nikinunua nyanya kwa kadi, kumbukumbu inabaki kule, Machota alinunua nyanya Mlimani City. Na nielewa vizuri eh? Sasa kwa mfumo huu wa social credit score na hii mifumo inayotengenezwa ya mifumo kusomana na kuondolewa kwa matumizi ya fedha ghafi kutarahisisha ama kutafanikisha amri ya kutokununua au kufanya nini, kwa sababu ni rahisi tu tunajua Wasabato tunawajua, tunajua fulani bin fulani, usifikiri haujulikaniki, wanajua wewe ni Msabato. Kwa wanajua fulani ni Msabato, okay. Hataki kutii amri, basi zuia akaunti zake zote.
Huwezi kwenda kununua kwa kesh kwa sababu hakuna anayepokea pesa. Kwa nini? Kwa kesh. Na mzee mwenzangu wa kanisa alienda kusoma Scandinavia, aliniambia hakuna hata chombo kimoja cha usafiri utapanda eti na hela unampa konda nauli, haipo. Ni cashless tu. Na Ulaya nzima sasa hivi inaenda hivyo, Marekani yote inaenda hivyo, na mifumo hiyo inakuja katika nchi zetu. Si mnaona sasa hivi zinaongezeka, eh? Lipa kwa M-Pesa, lipa kwa namba, lipa kwa nini. Ni maandalizi hayo kuelekea mfumo wa kiuchumi usiohusisha fedha ghafi, ili kuweza kuwadhibiti watu kununua au kufanya nini. Wangapi wananielewa? Kwa vyote tunavyoviona hivi ni maandalizi. Sasa huu uchumi utakuwaje? Huu uchumi duniani sasa hivi kuna uchumi ya aina mbili, kuna capitalism na socialism. Sasa socialism wanao kama watu kama Warusi, japokuwa wanao wanakuja kwenye capitalism, wa China na kadhalika. Capitalism ni kama Marekani, mambo ya privatization. Hata nchi yetu sisi mwanzo ilikuwa na socialism, lakini baadaye mambo yakageuka, tukahamia katika capitalism, yani ubepari. Sasa mifumo hii miwili inaonekana inafeli na inagonganishwa, unatengenezwa mfumo mpya unaitwa inclusive capitalism, yani ubepari shirikishi. Na katika mfumo huu anaye champion sio mwingine isipokuwa Papa Francis mwenyewe, na alianza kutilia mkazo katika waraka wake huo niliowaambia wa Fratelli Tutti, anauita Christian Economy. Taasisi mbalimbali za kidunia zimejiunga kuhakikisha zinaelekea ama zinabadilisha mifumo yake kuelekea hii inayoitwa Christian Economy ama inclusive capitalism. Pope, world need a new Christian model of economy. Mfumo huu wa uchumi ni mfumo ambao serikali itacontrol kila kitu chako, kila kitu, yani kila kitu. Ndio mfumo huu, na itakuwa na uwezo wa kuchukua wakati wowote inapotaka. Ndio mfumo wa mpango mpya wa ulimwengu. Sasa kuna kauli inatumika sana sasa hivi, na goli lao ni kwamba mpaka 2030 mfumo huu wa kiuchumi uwe umetengamaa, na wanamsema wanaosema you own nothing but you live happy. Mungu anataka umiliki, uwe na kiwanja cha kwako, uwe na nyumba ya kwako, uwe na gari la kwako, na mashamba ya kwako, na mali za kwako. Mfumo wa ulimwengu mpya, New World Order, haitaki umiliki chochote. Serikali inamiliki vyote, wewe inakukodishia tu. Wangapi tunaelewana? Humiliki nguo unazozivaa, hutamiliki nyumba unayokaa, hutamiliki gari unaoendesha, hutamiliki chochote. Na kama ni mtii wa mamlaka utakuwa na maisha safi. Lakini ikiwa ni mshika amri za Mungu, basi msaada wa kibinadamu utakuwa umeondolewa kwako. Kwa hivyo hii modi mpya ya economy inaitwa inclusive capitalism, ambapo you own nothing lakini wanategemea uwe na furaha. Ni mfumo ambao unaandaliwa na baadhi ya maeneo umeanza kuwa adapted. Nitakupa mfano. Mfumo huu nimewaambia ni wa kukomesha umilikiji wa mali. Mfano katika baadhi ya taasisi, ngoja nitoe mfano katika nchi yetu. Zamani unakuta ofisi inamiliki mali, inamiliki viti, inamiliki printers, inamiliki kompyuta. Lakini sasa hivi unaweza ukawa na ofisi na vyote vilivyomo mule humiliki. Printer umekodi tu. Mwisho wa mwezi wenye kampuni HP wanakuja, wanahesabu umeprint page ngapi, wanakucharge. Kwa hivyo hauna haja ya kumiliki nini? Printer.
Na vivyo hivyo vitu vingine. Kwa hiyo unakuwa una kodi lakini haumiliki, ili serikali iwe na uwezo na mamlaka ya kuzuia hizo services ikiwa utaenenda kinyume na matarajio yao. You own nothing but you are happy. Na mfumo huo unafanyika ukienda sambamba na kuandaa mifumo ya digital currencies, kwa sababu wanaondoa matumizi ya fedha ghafi, wana introduce digital currencies. Na kama mnakumbuka, hata wakati rais wetu anaingia madarakani aliwapa kazi BOT kushughulikia mfumo wa digital currency ya taifa. IFM wao wanaandaa mfumo wa digital currency ya dunia. Sasa hivi kuna vitesti run, kama mnasikia kuna Bitcoin, si kuna nini, hizo digital currency mnazisikia? Hizo ni test run, baadaye watazicrash. Wale ambao mnajipatia fedha huko, endeleeni kujipatia fedha, lakini jipatieni fedha kwa akili, maana kuna wakati watacrash hizo system kwa ajili ya kupisha system mpya. Kwa unapowekeza kwenye digital currency, wekeza na akili kumkichwa, zinakuja kuwa crashed ili watengeneze system mpya. Kwa hiyo ndio kwa kifupi system ya kununua au kutokuuza itakavyokuwa. Zamani tulikuwa hatuelewi mambo haya yatawezekaneje, lakini sasa hivi tunaona kwa uhalisia wake mambo haya yatakavyokuwa. Ni hakika tumefika mwisho. Mjumbe wa Mungu anaandika katika sura ile ya 172 ya kitabu cha Maranatha, ishara kwa ajili ya kutoka kwenye majiji. Anasema haitachukua muda mrefu ambapo kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa awali tutalazimika kutafuta kimbilio mahali palipopweke, kama jinsi majeshi ya Kirumi yalipozingira Yerusalemu ilikuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo wa Wayahudi. Vivyo hivyo Marekani itakapotumia mamlaka katika tamko kulazimisha sabato ya upapa, itakuwa onyo kwetu. Basi huo ndio utakuwa wakati wa kuacha miji mikubwa, ikiwa pia maandalizi ya kuondoka kwenye miji midogo kuelekea kwenye nyumba za mapumziko katika maeneo ya upweke milimani. Nisikilize vizuri. Wakati wa tatizo la kununua na kuuza litakapoanza, maisha mjini hayatawezekanika, kwa sababu mjini unanunua kila kitu, hadi maji unanunua, kila kitu unanunua. Na hivyo ukikuwa implemented mfumo wa kuto kununua au kuuza, maisha ya mjini hayatawezekani. Na mjumbe wa Mungu anasema sheria ya Jumapili itakapopitishwa wapi? Wapi ndugu zangu wapendwa? Marekani. Kwa hiyo macho yetu yote yanapaswa kuwa wapi? Marekani na siasa zake. Itakapopitishwa kule ndio itakuwa onyo kwetu sisi tulio katika majiji makubwa kuondoka, maana amri hiyo ikifika katika miji tuliyopo hatutaweza hata kuondoka, maana utalipa tiketi kivipi? Utatembea kutoka Dar mpaka Musoma kwenu? Hutaweza. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa wakati wa Yerusalemu, miaka mitatu kabla ya mwaka 70, mwaka 67, majeshi yaliuzunguka mji wa Yerusalemu, alafu ghafla yakaondoka. Ikawa ndio ishara ya Wakristo waliokuwa Yerusalemu kuondoka Yerusalemu. Wote waliobaki mwaka 70 Jenerali Titus alivyorudi, hakuna hata mmoja aliyepona, wote waliuawa. Na mjumbe wa Mungu anasema kwetu sisi dalili ya kutoka mijini, tukiona sheria ya ulazimishwaji utunzaji wa Jumapili imepitishwa taifa gani? Marekani. Ndio tunapaswa kufunga virago kukimbia kutoka Dar es Salaam kwenda maeneo huko ya upweke ambapo Mungu atatusustain. Haleluya. Ukibaki mjini utabaki na shida zako, kitakachokukuta utakabiliana nacho.
Ila waaminifu wa Bwana watapaswa kuondoka wapi? Sasa tukiondoka, watu wanaopenda miji sasa. Mimi mwenyewe ninakaa mjini, kwa hiyo usiseme yule anakaa kijijini nini? Watu tunaopenda miji. Sasa injili mijini itakuwaje? Mungu ameandaa mfumo wa kuinjilisha miji wakati huo. Haleluya. Niwaulize swali. Filemoni alivyoenda kumbatiza yule towashi alifikaje pale? Alinyakuliwa na nani? Kayayuka fyop, akatokea fyop, akamhubiria, kambatiza, akayayuka tena fyop, akarudi kule alipokuwa. Kwa hivyo Mungu ana mifumo yake. Usitake kutaka kumsaidia kazi. Amekwambia kimbia, kimbia. Na hivyo wakati huo utakapofika, ndugu zangu wapendwa, tuondoke mijini, turudi vijijini huko ambapo unaweza angalau kulima ukala mwenyewe. Tena na tena Bwana ameniagiza kwamba watu wetu watapaswa kuondoa familia zao mbali na miji mikubwa kwenda sehemu za mashambani ambako wanaweza kuzalisha chakula chao wenyewe, kwa maana siku zijazo tatizo la kununua na kuuza litakuwa kubwa sana. Na ndugu zangu wapendwa, wengi watapokea alama ya mnyama kwa sababu mtu ana watoto nyumbani, amegoma kuhama mjini, ana watoto wanataka kula, hawezi kuwanunulia chakula bila kukubali kumtii nani? Na hivyo anajikuta anatii mamlaka za kidunia na anapoteza uzima wa milele. Na ndio wale watakaopokea alama kwamba maisha afanyeje sasa. Onyo limeshatoka kama lilivyotoka kipindi cha zamani. Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 122 123, katika pambano kuu la mwisho lihusulo kupambana na shetani, wale walio waaminifu wa Mungu wataona msaada wote wa kibinadamu unaondolewa kwao, kwa kuwa watakataa kuvunja sheria yake ili kutii mamlaka za kidunia. Watapigwa marufuku wasiweze kununua au kufanya nini? Kuuza. Na shetani anasema hivi, kwa hofu ya kukosa chakula na nguo watajiunga na ulimwengu kuvunja sheria ya Mungu. Dunia yote itakuwa chini ya utawala wangu. Ndivyo anavyosema shetani. Lakini watu wa Mungu wanasema nini? Warumi 8:35 37. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya! Na hivyo sisi hatuogopi mauti, hatuogopi uchi, hatuogopi kutengwa, hatuogopi njaa, kwa sababu tunajua yuko anayeweza kutupatia mahitaji yote hayo. Haleluya! Anaweza. Na hivyo utakaponinyang'anya suti hii, atanivika suti iliyo bora zaidi hii. Haleluya! Utakaponinyang'anya nisile mchele wako, atanishushia mana toka mbinguni. Haleluya! Mungu anaweza kusustain watu wake wote wanaothibitishwa uaminifu wao na utii wao kwa sheria ya Yehova. Wajiandae kukamatwa, kuletwa mbele ya mabaraza ambayo hayana kanuni juu na takatifu kama ile ya Mungu. Ni vivyo inavyosema katika Mathayo, nayo nanyi mtachukuliwa, Mathayo 10:18 mpaka 20, nanyi mtachukuliwa mbele ya waliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwa wao mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri jinsi ya kusema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani. Kwa hiyo nakwambia Mungu atafanya uinjilisti kwa namna ya ajabu. Wengine watakamatwa wapelekwe magerezani ili mabwana jela wakapate injili. Haleluya. Wengine watapelekwa mahakamani ili majaji na mahakimu wakapate injili. Haleluya. Na ndipo Yesu anasema mtakamatwa kwa ajili yangu. Na hivyo tutakapokuwa tunapelekwa huku na huko, wametupeleka gereza hili, ni kwamba umehamishwa kituo cha uinjilisti kutoka Segerea kwenda Keko, kutoka Keko kwenda Kibaha. Unahamishwa tu vituo vya nini? Vya uinjilisti. Umetoka mahakama hii kwenda mahakama hii, unahamishwa vituo vya uinjilisti.
Kwenda kupeleka habari njema mbele ya watu wasiomjua Mungu, na wengi pote tutakapopita wataokolewa. Muumini anaposimama kizimbani katika mahakama zile zisizokuwa na haki kwa ajili ya ile kweli, Kristo anasimama kando yake. Mmoja anapofungwa ndani ya kuta za magereza, Kristo anaujaza moyo wake na furaha kwa upendo wake. Mmoja anapouawa kwa ajili yake, Kristo husema, mimi ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maisha yale yanayotolewa sadaka kwa ajili yangu yatahifadhiwa kwa ajili ya utukufu ule wa milele. Haleluya! Ufunuo 12:11 Biblia inasema, nao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ndicho anachokisema Paulo, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa hivi Kristo atakavyoadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa ni katika maisha yangu au ikiwa ni katika mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Itakapofika wakati watu wa Mungu kumpenda Bwana kwa moyo wao wote, kujitoa kwa mioyo yao yote, wataona uzuri wa Mwokozi. Hatuwezi kuwa na ujasiri na ushupavu waliokuwa nao wafia dini wale wa zamani mpaka hapo tutakapoletwa mahali pale walipokuwa wamewekwa wao. Unajua kuna mtu anasema hivi mimi sasa hivi kweli nikiwekewa panga shingoni hivi kweli sitasalimu amri? Huwezi kujua sasa hivi. Ndicho anachosema mjumbe wa Mungu, kwa sababu hatujawa sehemu walipowekwa wao. Mjumbe wa Mungu anasema kama mateso yao yanaweza kurudi tena, basi neema kitu gani? Kitu gani wapendwa? Neema itatolewa kuiamsha kila nguvu ya moyo ipate kuonyesha ushujaa kweli. Kwa hivyo neema itatolewa wapendwa, haleluya. Mwambie jirani, oh jirani, neema itatolewa. Mgeuke wa huku jirani, oh jirani, neema itatolewa. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Our High Calling ukurasa 357 anasema, iwapo tutatakiwa kuteswa kwa ajili yake Kristo, basi tunaweza kwenda gerezani huku tukimtegemea yeye, kama vile mtoto mdogo anavyotegemea wazazi wake. Sasa ndiyo wakati wa kujenga imani yetu kwa Mungu. Saa ngapi tunatakiwa kujenga imani kwa Mungu? Sasa. Ufunuo 18:1-4 inaeleza wakati ambapo, wakati sheria hizi zinapitishwa, Mungu mbinguni naye atafanya nini? Nisikilize vizuri. Wakati nikusomee hili fungu ili unielewe vizuri. Ufunuo 18:1-4 ni wakati ambapo mvua ya masika inamwagwa. Yaani katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 ndio wakati mvua ya masika inapofanya nini? Wakati gani? Sikiliza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka juu ya nchi, nchi ikaangazwa kwa utukufu. Malaika ni mjumbe, kwa hiyo injili itaangaza dunia kwa utukufu wake, mvua ya masika. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mkuu, umekuwa maskani ya shetani, ngome ya malaika roho mchafu na ngome ya kila ndege mwenye kuchukiza, kwa maana mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati. Wakati huu mataifa yote yatakapokunywa mvinyo ni wakati sheria ya Jumapili itakapolazimishwa. Kwa hiyo tunajua wakati sheria ya Jumapili inapolazimishwa na wakati sheria ngumu zinaanza kutungwa za kuto kununua au kuuza, neema ambayo watu wa Mungu watapewa ni kujazwa kwa mvua kwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha mvua ya nini? Ya masika. Kwa wakati shetani anaongeza mashambulizi, Mungu naye anaongeza neema. Haleluya. Jumbe wa Mungu anasema kazi kuu ya injili haitafungwa kwa maonyesho pungufu ya uweza wa Mungu kuliko yale yaliyoonekana mwanzo. Unabii uliokuwa umetimizwa katika kumwaga kwa mvua ya vuli mwanzoni mwa kazi ya injili utatimizwa tena katika mvua ya masika wakati wa kufungwa kwake. Hapa ndipo zile nyakati za kuburudishwa ambazo Mtume Petro alikuwa anazitazamia. Kazi ile itafanana na ile iliyofanyika Siku ya Pentekoste. Nini kitafuata? Upanga wa Roho ulionolewa upya kwa nguvu ile ya kuoshwa katika radi zile zinazotoka mbinguni utakatakata na kupenya katika hali ile iliyokuwapo ya kutokuamini. Maelfu wataongolewa kwa siku moja. Haleluya! Kwa hiyo wakati serikali mbalimbali zinatunga sheria kulazimisha ibada ya mnyama, kulazimisha ibada ya mpinga Kristo, wakati huo huo mbingu zinashusha neema ya mvua ya masika kwa watu wa Mungu. Haleluya! Na injili itakwenda kwa kasi isiyozuiwa. Hakutakuwa tena na vikao vya mabaraza, hakutakuwa tena na vikao vya mipango. Roho Mtakatifu atajaza kila mshiriki, watatoka na kuenenda. Haleluya! Hakutakuwa tena na kutegeana. Injili itapigwa kama vichaa, yaani neno litaenea. Biblia inatuambia katika Ufunuo, nchi yote itaangazwa kwa nuru. Tutakuwa tunawaambia watu, tuliwaambia sheria ya Jumapili inakuja, ndio hii sasa mmeiona. Na hivyo maelfu wataamini na kubatizwa kwa siku moja. Mjumbe wa Mungu anaandika katika Acts of Apostles kurasa 79, Roho Mtakatifu aliwawezesha kunena kwa ufasaha lugha ambazo kabla hapo walikuwa hawazijui. Yaani utaweza kutolewa hapa upelekwe kwa Wahehe, hujui Kihehe, utahubiri Kihehe. Haleluya! Ataona unafaa kwenda China, unanyakuliwa, unaenda China, unaenda kuhubiri Kichina. Haleluya! Tutapewa karama za lugha mbalimbali. Injili haitakuwa na vikwazo tena. Moto utakaowashwa hapo hautakuwa wa kawaida. Jumbe wa Mungu anaendelea kuandika, kanisa liliona mmiminiko wa uongofu ukiingia ndani yake kutoka pande zote. Wale waliokuwa wamerudi nyuma waliongolewa upya. Haleluya! Kilele kile cha hatari ile kubwa kinapojia, wengi watakuwa tayari kufanya maamuzi sahihi hata mbele ya matatizo ya kuogofya. Ninapenda neno hili, wengi watakuwa tayari kufanya maamuzi nini? Hebu uwepo kwenye hao wengi. Biblia inasema, yule nabii inasema nini tena? Anasema ambayo yaliletwa kupitia kwa ile miujiza ya kudanganya shetani. Japokuwa hao wataikiri imani na kufanya kazi katika saa ile ya 11, watapokea ujira ule ule pamoja na wale waliofanya kazi mchana kutwa. Kutakuwa na jeshi la waumini wenye msimamo thabiti watakaosimama kama mwamba katika jaribu lile la mwisho. Haleluya! Tutasimama kama nini? Mwamba. Shetani hatamwangusha hata mmoja kati yetu atakayemtumaini Kristo. Hataweza, maana nguvu kutoka juu itakuwa juu yetu, na injili hiyo itahubiriwa kwa muda mfupi. Wengi wataongolewa na Kristo atamaliza kazi yake kwa kusema, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kutenda haki. Kazi ya injili itafungwa na Kristo ataondoka patakatifu kujiandaa kuja ulimwenguni. Na baada ya hapo malaika wenye mapigo 7 watakuja katika hii dunia kuadhibu wote waliopokea chapa na alama ya mnyama kwa mapigo 7. Watu wa Mungu watahifadhiwa kama Israeli ilivyohifadhiwa Gosheni wakati wa mapigo 10 ya Misri. Injili itakuwa imekoma, tutakuwa maeneo maeneo tu huko, tumehifadhiwa misituni, mapangoni, milimani, anapopajua Bwana, tukimsubiri Bwana wetu. Baadhi yetu wanaweza wakawa magerezani, lakini watakuwa wameshamaliza ushuhuda wao. Na baada ya hapo Mungu hataruhusu mwaminifu yoyote amwage damu. Mnanielewa watu wa Mungu? Dhumuni la kufia dini ni uinjilisti kwa njia ya damu. Mnanielewa? Kuna aina nyingi za uinjilisti.
Wakati mwingine Mungu anaruhusu uinjilisti kwa njia ya damu, kwamba injili uliohubiri uwe tayari kuifia, na watu wakiona amekuwa tayari hadi kufa kwa ajili ya imani hii, maelfu wanaongolewa. Lakini injili ikishafungwa, Bwana hataruhusu hata mtakatifu mmoja auawe. Ndipo wakati huo Biblia inatuambia maneno mazuri. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, maana sasa amemaliza kazi ya maombi, sasa anavaa mavazi ya kijemedari, hafanyi tena ya kikuhani. Na akitajwa kama Mikaeli anakuja kivita, atasimama upande wa watu wako, na wakati huo kutakuwa na taabu mfano wake haijawahi kuwapo tangu wakati huo hata wakati huo. Watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Na hivyo baada ya mlango wa rehema kufunga, Kristo anavua mavazi ya ukuhani, anavaa mavazi ya kibrigedia kusimama kwa ajili ya watu wake, maana dunia itaingia katika dhiki isiyo ya kawaida. Pamoja na majanga haya ya mapigo saba, vita vitakaokuwa vinaendelea wakati huo, mabomu yatakaokuwa yanarushwa wakati huo, uvichaa utakaoonekanika wakati huo, dunia hii itakuwa sio mahali salama. Kuna nukuu moja ya Ellen White, nimekosa muda wa kuiweka, inasema macho yake yalishindwa kubehold dunia itakavyokuwa wakati huo. Huku Mungu anapiga mapigo saba, huku mabomu ya nyuklia yanalipuka huku na huko, huku majanga kila sehemu, ni patashika, nguo kuchanika. Na wakati huo watanyanyua mapanga wakitaka kukata watu wa Mungu, panga hizo zinageuka kuwa unyasi, maana tumeshamaliza ushuhuda wetu, damu yetu haimwagiki tena, tunahifadhiwa ili tubadilishwe ajapo tukutane naye angani. Haleluya! Ninapenda mwisho wa pambano hili, maana ushindi ni hakika. Haleluya! Ushindi ni wa Yesu. Ninaona fahari kumtumikia Bwana huyu Yesu ambaye yeye anakwenda kumaliza hili pambano victorious. Haleluya! Unajua, katika ulimwengu wa abudu shetani wanaamini Yesu anakuja. Wako wanaamini kwamba atachukua watu wake awaachie dunia yao, na wengine wanaamini in case akitaka kuiangamiza dunia hii, wao wamtoroke waende sayari nyingine, sababu wanaamini ana mgogoro na sayari dunia. Na hivyo wanafanya maandalizi. Hivi tunavyoongea, vyombo mbalimbali vinaandaliwa kutengeneza maisha ya ubinadamu katika sayari jirani ya Mars. Wanataka kupeleka huko watu milioni 1. Ni mbinu ya shetani kutaka kutoroka dunia, kwa sababu shetani amefungwa dunia hii, hawezi kutoroka kwenda popote. Hivyo watu wakihama na yeye amehama nao. Lakini Kristo atakapokuja atafumua kila upande ulio na dhambi, kila upande atafumua ulio na dhambi. Na hivyo mahala salama pekee pa kuepuka catastrophe inayokuja ni miguuni pa Yesu tu. Hapo ndipo penye usalama. Miguuni pake Yesu, pahali palipo heri. Miguuni oh, hisani zake kwa. Tunapoimba beti la pili tupige magoti.
Miguuni pake ye. Nipe Bwana nia yake ionekane, nimekaa Mwokozi aliye haki. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya ujumbe huu wa leo. Asante kwa sababu hata umenitia nguvu ya kuusema. Bwana, wewe ambaye ni Mikaeli ulio tayari kusimama upande wa watu wako, jioni ya leo tunakushangilia kwa sababu tumechagua kukaa miguuni pako. Wewe kwetu ni kimbilio na ngome, msaada utakaohitajika, utakaopatikanika wakati wa uhitaji. Tunakuja kwako masaa haya Bwana, tukiomba neema na rehema na kipawa cha Roho Mtakatifu, ili atujae kwa wingi katika mioyo yetu, kutaka kwetu, kuishi kwetu kukawe ni Kristo. Endelea kusaidia bongo zetu kuelewa kweli hizi za msingi, ili zibadilishe maisha yetu, kwa sababu ni hakika u mlangoni unakuja tena. Tusaidie Bwana, kati ya wote tunaosikia ujumbe huu, tulioko hapa na wanaofuatilia mitandaoni, asiwepo atakayepotea. Wote tuokolewe na kukulaki angani utakaporudi mara ya pili. Asante, turejeshe tena kesho tunapokuja kumalizia masomo mengine, tunapohitimisha weekend hii ya unabii, katika jina la Yesu, amen.